بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. القسم الثالث عمل اليوم والليلة. Tulianza katika kikao kilichopita adhkaru an-naum, adhkar ambazo Muislamu atakikana alete kabla ya kulala, na tuendelea biidhnillah ta'ala na kutaja adhkar ziorodhesha Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. قال ومن أذكار النوم، قال إن من الأذكار العظيمة التي يستحب للمسلم أن يحافظ عليها كل ليلة عندما يأوي إلى فراشه. Katika adhkar adhimu ambayo pendekezwa kwa Muislamu adumu katika dhikri hii kila usiku anapokwenda katika tandiko lake kulala, qiraat ayatul kursi, kusoma ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, التي هي أعظم آية في القرآن الكريم. Katika aya zote za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo aya tukufu kabisa, ayatul kursi. Na hapa mbele Sheikh hafidhahullah atataja dalili katika hilo. Faqad jaa fi sunnati ma yadullu ala fadli dhalika, nikuja katika sunna dalili inayoonyesha fadla ya ayatul kursi na kuwa ndiyo aya bora kabisa. Wa anna man qara'aha idha awa ila firashihi fa innahu lam yazal alayhi min Allah hafiz wala yaqrubuhu shaytanun hatta yusbih. Mwenye kuisoma hii aya anapokuwa ataka kulala, basi hatawacha kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hamkaribii mtu huyu sheitan. Sote tufahamu hadithi inayotaja kuwa sheitan anapolala mwanadamu huingia katika pua yake, kwa kitu kidogo kikaingia kwenye pua yake. Hadith thabit an Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukaelekezwa kuwa tunapoamka kufanya madmadha na istinshaq mara tatu. Sheikh atataja hapa hiyo faida kuwa kuna istithna kwa wale ambao biidhnillahi ta'ala shetani hawakaribii, na mojawapo ni wale wanaoisoma Ayatul Kursi au wanaofanya adhkar kabla ya kulala, shetani hawezi kuwakaribia. Na shetani humjia mwanadamu katika usingizi wake na kumuudhi katika njia nyingi sana. Miongoni mwa njia ni kule mtu kuota ndoto zinazomtia hofu na kumuudhi, za kulala mtu akaota ndoto ikawa ni sababu ya kumtia dhiki. Na hii kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yatokamana na shetani. Kwa ili kujihifadhi Kutokamana na udhia ya sheitan unapolala, basi udumu katika kuisoma Ayatul Kursi. قال روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، jana tuligusia hiki kisa cha Abu Huraira na leo biidhnillah ta'ala tukisoma katika hadith ni sahih Bukhari. قال وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاة رمضان، يعني زكاة الفطر. Mtume sallam alimwakilisha Abu Huraira radhiyallahu anhu awe atakuwa mlinzi kile kilichokusanywa katika zaka ya Ramadhani, yeye ndio yuko pale alinda. Faatani atin, usiku akaja mwenye kuja. Faja'ala yahthu min at-ta'am, akawa yuchukua katika kile chakula kama mtu aje na mfuko hivi ajaza, yuaiba kwa ufupi ondoke. Fa akhadhtuhu, kuna askari pale, Abu Huraira akamshika yule bwana. Wa qultu wallahi la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waiba na kupeleka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala inni muhtajun wa alayya iyalun, ni bwana akasema mimi ni mhitaji sana na watoto nyumbani, tuna dhiki, kwa ni kama nakuomba nisamee. Tuweza kusema anao ruhusa ya kumsamea Abu Huraira kabla ya naam, sababu amewekwa yeye ndio alinda pale. Kwa hivyo kabla ya kufika ile kesi kwa Mtume sallam, ana nafasi pale ya kumsamea ama kumshika, lakini ikifika kwa kiongozi ile kesi hairudi tena nyuma. Qala waliya hajatun shadida, bwana akasema mimi ninahitaji sana na dhiki nyumbani. Qala fakhallaytu anhu, Abu Huraira akamuonia huruma akamwacha, basi nenda. Fa asbahtu, pambaukiwa na asubuhi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kabla ya Abu Huraira kutaja chochote, Mtume sallam akamwambia ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruka al-bariha, kulikwendaje jana na yule ule mkamata? Kuna mtu ulimkamata yule jana, habari zake ziko vipi, alifanyaje? Qala qultu ya Rasulullah shaka hajatan shadidatan wa iyalan farahimtuhu fakhallaytu sabilahu, amenishtakia ana hali nzito, ana watoto, nikamuonea huruma nikamwacha, nikamwambia aende zake. Ingelikuwa kitendo Abu Huraira alichokifanya ni makosa, Mtume sallam angemwambia kwa nini unamuonea huruma? Mtume sallam akamwacha, umeonea huruma mwache. Qala ama innahu qad kadhabaka wa sayaudu, akwambia huyu bwana amekudanganya na leo atarudi tena, leo usiku atakuja tena. Qala fa'araftu annahu sayaudu liqawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam innahu sayaud. Abu Huraira akasema nikawa sina shaka kwa huyu bwana atarudi leo kama vile alivyoniambia Mtume salama kuwa atarudi. Hawezi kuniambia hivyo Mtume salama isipokuwa atarudi. Farasattuhu, nikawa ni kama namuotea aje. Fajaa yahthu min at'am, akaja kweli tena akawa yuchukua katika kile chakula. Wadhakar alhadith ila an qala, na hapa hii hadithi ni ndefu, yani alikuja mara ya pili pia akalalamika, akamsamea, Mtume sana akamwambia muongo, atarudi tena leo mara ya tatu. Asaba ikataja qala fa akhadtu, yani fi thalitha, ilipofika katika mara ya tatu nikamshika. Faqultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hadha akhiru thalatha marratin taz'umu annaka la ta'udu thumma ta'ud. Mara ya tatu sasa hivi nakukamata wewe, sasa nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wadai kila siku urudi, kisha siku ya pili warudi tena wewe. Kwa sasa hivi nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala da'ni u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, Niwache, nitakufunza maneno Allah atakunufaisha kwa maneno hayo, nisamee. Qultu ma hunna, maneno gani utakunifundisha? Qala idha awaita ila firashika, unapokwenda katika tandiko lako kulala, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum hatta takhtima al-aya, isome hii aya mpaka uihitimishe. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafidhun, ukifanya hivyo Allah ataendelea kukuhifadhi wewe. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbiha, na shetani hata kukaribia wewe mpaka upambaukiwe na asubuhi, utabakia katika hifadhi ya Allah. Abu Huraira asema fakhallaitu sabilahu, nikamwachilia. Faasbahtu, asubuhi kapambauka. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, ma faala asiruka albariha, na jana ilikwendaje na yule uliyemkamata mfungwa wako? Faqultu ya Rasulullah, za'ama annahu yuallimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha, ni bwana amedai atanifundisha maneno Allah atanufaisha kwa maneno hayo. Fakhalaitu sabilahu, mimi nikamwacha. Qala ma hiya, alikufundisha nini, maneno gani aliyokuambia? قلت قال لي إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وقال لي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح. وكان أحرص شيء على الخير أي الصحابة. Masahaba walikuwa na pupa sana ya khairi na ilmu. Kwa hili jambo likamfanya Abu Huraira amwe huruma yule bwana, anamfundisha ilmu. Fa Rasulullah yule bwana adai kwa Abu Huraira hajaichukua hii, yani hajachukua haya maneno kuyafanyia kazi, sababu lau kama ingelikuwa hivyo angemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, zaama yule bwana andai kuwa atanifundisha maneno yatanifaisha. Maneno gani? Ameniambia nikisoma Ayatul Kursi mwanzo mpaka mwisho nitahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ipambuke asubuhi au mpaka nitakapoamka, na shetani hanikaribii. Hivi ndio wanavyodai. Kuna baadhi ya watu wasema wewe nenda kamsikize, hata kama ni shetani wewe nenda kamsikilize tu, wewe chukua haki uache batil. Utajuaje kama ni haki ama ni batil? Wewe unavozungumza hujui kupambanua baina haki na batil kwa maneno yako haya. Sababu Huraira hakuchukua maneno ya huyu bwana moja kwa moja, alikwenda kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama hapa ajulia kwa Mtume ni kweli kweli. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ama innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub. Katika hilo amekwambia ukweli, lakini ni muongo yule kweli kweli. Hilo alilokuambia ni kweli, yule ni. Sasa kwa mfano mtu wa batil leo akaizungumza haki, hapo tutasema kuwa hii haki ni lazima tuikubali, pamoja na kuwa sisi hatuna habari nayo yule mtu, sio mafahamu, lakini hii haki ni lazima tuikubali, hata ikatoka kwa nani, hata ikatoka kwa mtu wamchukia, maadamu ni haki, wewe huna budi, lazima uikubali. Kwa akamwambia sadaqaka, katika hilo amekwambia kweli, wa huwa kadhub, lakini muongo huyo. Kisha akamwambia ta'lamu man tukhatibu mundhu thalath layalin ya Aba Huraira, wajua wazungumza na nani wewe usiku usiku siku tatu hizi, wajua wewe wazungumza na nani Aba Huraira? Qala la, sijui nani. Qala dhaka shaytanun, yule alikuwa ni shetani, haja katika sura ya mtu akiiba pale, yule ni shetani. Faridi, alafu kesho waambie ulinde, utalinda. Almuhim, yule alikuwa ni shetani, na shetani katika hapa akazungumza kweli. Kwa ukisoma Ayatul Kursi mimi siwezi kukaribia. Fa subhanallah, kuna baadhi ya watu waijua haki, yeye wajua kwa ikisoma Ayatul Kursi mimi siwezi kumkaribia. Kwa nini basi usifuate haki ukawa Muislamu? Lakini kabakia yeye shetani tu, lakini yuwajua Kuwa hii aya akiisoma mtu kabla ya kulala, mimi siwezi kumfanya chochote, siwezi kumkaribia. Wapo katika wale ambao waijua haki, hii ni haki, lakini basi tu waiwache, kama walivyokuwa nani aliyahudi. Mayahudi si kuwa hawajui kuwa Mtume sallama ni mtume wa kweli, basi tu hasadan min indi anfusihim, kwa hasad waliokuwa nayo wakakanusha tu utume Mtume Muhammad sallam, sio kuwa hawaujui, waujua, yaarifuna kama yaarifuna abnaahum. Na mifano kama hii iko mingi sana ya watu ambao waijua haki lakini pia ifuate. Fahadha alhadith fihi fadlu hadhihi alayah alkarima, hii hadithi ndani yake kuna fadhila ya hii aya tukufu, wa idhamu naf'iha. Na hii aya Muislamu atakana airegelee sana, aikariri mara nyingi, ina faida nyingi sana, ina faida nyingi haswa ndani ya nyumba. Sheitan hakai katika nyumba inayosoma suratu al-Baqara. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya suratu al-Baqara kuna ayatul Kursi. Shetani hawezi kukaa katika nyumba inayosoma suratu al-Baqara. Kwa mtu atakana akithirish kila sehemu ambayo soma ayatul Kursi usiwache. Soma adhkar as-sabah, adhkar al-masa, baada ya swala ya faradhi na sunna kusoma ayatul Kursi usiwache. Mtume sallam ataja fadhila kubwa kusoma ayatul Kursi baada ya swala kuwa laysa bainahu wa baina dukhul aljanna illa almaut, illa an yamut. Hapana baina anayesoma ayatul Kursi baada ya swala na kuingia peponi isipokuwa mauti peke yake. Akifikiwa na mauti yuko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aishi maisha mazuri baada. Wengi katika watu kwa sababu ya kutofahamu wafikiria kufa katika huu ulimwengu basi sijui uenda wapi. Kwa yule mtu mwema kama alivyosema mtu mustarihun wa mustarahun minhu, wako watu aina mbili. Kwa hiyo kwa mtu wa kheri ni mustarih, aishi katika ulimwengu mwili wa umma, mara umona magoti, mara umona kiuno, mara umona ile roho yake itolewa khalasi, hayo yote ya tabu ya dunia ashayawacha huko, lakini ni mpaka awe atafanya amali kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baada yeye kuondoka duniani. Na ndio maana katika dua ya Mtume sana wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut, bimaana kuna maisha baada ya mauti. Msione ndio hapa mwenda basi, la, kuna maisha baada ya mauti ambao ni maisha ya nini? Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na ndio maana maisha ya kaburini yakaitwa nini? Ziara. Allah subhanahu wa ta'ala sema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Imeitwa ziara kwa nini? Kwa sababu ni kipindi tu, alafu watu wataondoka waelekee akhira, watakafufuliwa siku ya kiyama. Sallallahu ja'alna min ahli aljanna. Qala wa shiddatu ta'thiriha fi at-taharruz min ash-shaytani wal wiqayati min sharrihi. Ayatul Kursi ni aya ambayo yamuhifadhi sana mwanadamu kutokamana na shetani na shari yake. Na hata mtu akiwa amepatwa na mtihani wa mas ama sihr, Allah tuafu sote, na aliyepatikana Allah ampe afya. Ikiwa mtihani kama umekupata, soma sana Ayatul Kursi, jifanyie ruqya sana kwa kuikariri Ayatul Kursi. Kariri si mara 10, si mara 20, si mara 30, kariri kwa wingi sana, kwa wingi sana, kwa kadri ya vile wewe waweza. Waweza kukaa katika kikao kimoja ukasoma Ayatul Kursi, kisha isome tena, kisha some tena, jisomee ruqya nayo, utaona athari yake kubwa sana katika kuvunja nguvu ya shetani. Mwisho atasikia dhiki yule shetani akimbilie mbali, hapa si mahali pa kukaa. Yamchoma Qur'an, yamkera Qur'an, na hakuna katika Qur'an aya nzito kwake yeye kama Ayatul Kursi, sababu ndiyo aya tukufu kabisa. Na siri ndani yake ataitaja hapa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, asema wa anna man qara'aha 'inda nawmihi hufidha wa kufiya wa lam yaqrabhu shaytan hatta yusbih. Mwenye kuisoma hii aya wakati anapotaka kulala, basi atahifadhiwa na kutoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na shetani hamkaribii mpaka asubuhi. Dhalika anna hadhihi al-ayata al-karima fiha min tauhid Allah Wa tamjidihi wa ta'dhimihi wa bayani tafarrudihi bil kamali wal jalali ma yuhaqqiqu liman qara'aha al-hifdh wal kifaya. Na hii ndio siri. Ukiangalia Ayatul Kursi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuta kuwa ndani yake kuna tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ambacho astahiki Allah subhanahu wa ta'ala apokeshwe nacho, katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha na kubainisha kuwa yeye peke yake ndiye aliye na ukamilifu na utukufu. Kwa hivyo kuna tauhid kiasi cha kuwa hii aya ya hakiki kwa mwenye kuisoma ile hifadhi na kutoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fafiha min asma'illahi alhusna khamsatu asma, katika majina ya Allah matukufu kuna majina matano ndani yake. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ana risala inaitwa Ayatul Kursi wa Barahin at-Tauhid, nzuri sana. Tuliwahi kusoma, nakumbuka tukiwa Masjid Ziwani wakati ule tulisoma risala ndogo hivi nzuri sana. Ndani yake ameeleza barahin za tauhid ndani ya Ayatul Kursi, risala nzima inazungumzia. Kwa ndani yake kuna majina matano matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafiha min sifati llahi ma yazidu ala al-20 sifa. Na ndani ya hii aya wewe waiona hivi fupi ile Ayatul Kursi, ndani yake kuna sifa takriban 20 za Allah subhanahu wa ta'ala, au afwan zaidi ya sifa 20 katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وقد بدأت بذكر تفرد الله بالألوهية وبطلان ألوهية كل ما من سواه. Angalia Ayatul Kursi yanza Allahu la ilaha illa huwa. Mwanzo kabisa yaanza kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kuwa yeye peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada na kubatilisha uungu wa yoyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale miungu wa kishirikina wote wabatilishwa katika mwanzo wa aya. Thumma dhikri hayati llahi alkamila allati la yalhaquha fana, kisha kutajwa uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala uliokamilika ambao haufikiwi na mwisho. Alhayyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayy, uhai wake ambao haufikiwi na mwisho wala hauna mwanzo. Wa dhikri qayyumiyatihi subhanahu, kadhalika kuna kutaja usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala, kusimamia vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Alhayyu alqayyum, ay qiyamuhu binafsihi wa qiyamuhu bitadbiri umur khalqihi, qiyamuhu binafsihi wa qiyamuhu bitadbiri umuri khalqihi, kujisimamia nafsi yake na dhati yake na kusimamia kwa kupanga mambo ya waja wake yote. Wa dhikri tanazzuhihi subhanahu an sifati an-naqsi kas-sinati wan-nawm, kadhalika ndani yake kuna kutaja kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sifa za upungufu, sifa ya kusinzia na usingizi wenyewe. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hafikiwi Allah na kusinzia. Kusinzia kule kama mtu hapa sasa amekaa umeona adona dona, mara yuko mara hayuko, 50 50 sina. Na kuna naum. Naum sasa ni ile kulala kabisa, kulala. Hizi ni sifa mbili za upungufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki nazo kabisa. Na hii ni kwa nini? Likamali qayyumiyatihi subhanahu wa ta'ala, kwa ukamilifu wa usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala hapatwi na kusinzia wala usingizi. Wa bayani saati mulkihi subhanahu, kadhalika kubainisha ukunjufu wa ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna jami'a man fi samawati wal ardi abidun lahu dakhiluna tahta qahrihi wa sultanihi, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hapa abainisha ukamilifu wa ufalme wake na ukunjufu wake, ukunjufu wa ufalme wake, Kuwa vyote vilivyoko mbinguni na ardhini ni watumwa wake, upende usipende, we ni mtumwa wa Allah, kubali kataa, hutoki nje ya kuwa ni mtumwa wa Allah. Hata ukasema kuwa wewe mkufuru Allah, hutoki. Ni mawili, kuna utumwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa wewe mwenyewe kukubali kuwa wewe ni mja wa Allah, ukakubali kujidhalilisha kwa Mola wako, ukakubali kumwabudu Mola wako na kuwa wewe ni mtumwa wake, basi wewe utakuwa ni katika wale ibadullah, ni mja wa Allah am na khas. Sasa kuna na wengine pia hata wakakataa kuwa wao ni waja wa Allah na watumwa wa Allah, wao ni watumwa wa Allah, hawezi kuondoka katika hilo. Na hapa yaingia mu'min na kafir. Allah subhanahu wa ta'ala sema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, nyote mlioko mbinguni na ardhini ni watumwa wa Allah. Lan yastankifa almasih ibn Maryam an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun. Wacha nyinyi, mimi, wewe na huyo almasih ibn Maryam alayhi salatu wassalam, ambao hawa manasara wamempa sifa mpaka ya kumuita yeye ndiye Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala sema hawezi kufanya kiburi kuwa ni mtumwa wangu, hawezi, hawezi. Na akifanya hivyo ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ni mtume wa Allah, yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu wa kawaida. Kadhalika almalaikatu almuqarrabun, malaika hawezi kufanya kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakakataa kuwa ni watumwa wa Allah. Itakuja mimi na wewe madhaifu tusiokuwa na chochote. Sasa tuseme kwa mfano wewe ukakataa kuwa mtumwa wa Allah hapa duniani, usifikirie kuwa kwa kukataa kwako na kelele zako utatoka kuwa wewe si mtumwa wa Allah. La, wabakia pale pale. Na ndio maana usema hata wale ambao husema kuwa hakuna Mungu, na sasa hivi wamejaa hivi tena, kila sijui kwa nini, subhanallah, watu wengine kila akisoma katika dunia ndo azidi kupotea, azidi kupotea. Na ndio sasa hivi azidi kutupambukia kuwa kumbe wale waliokuwa wakituambia kuwa hii elimu ya dunia, teknolojia na nini, yaingia katika aya innama yakhsha Allah min ibadil ulama, waongo. Tangu na hapo ni waongo, lakini sasa yazidi kuwekwa wazi kwa kila mtu yuona, sababu haiwezekani ikiwa hii ilmu kweli yamkaribisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, tusingeona haya wanaoyafanya. Lakini ni ilmu ambayo mtu akiwa nayo, ikiwa ana imani, yaweza kuwa ni sababu ya kumkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, akatambua utukufu wa Allah na ukubwa wake. Almuhim, afaghayra dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karha, kwake yeye wamejisalimisha walioko mbinguni na ardhini kwa kutaka wenyewe, taw'an, na pia ikiwa achukia pia kwa lazima. Sasa kwa mfano wewe wasema kuwa hakuna Mungu, haya, hebu peleke ulimwengu unavyotaka wewe. Si wasema hakuna anayepeleka ulimwengu, si ndio? Mbona basi wewe wabakia kuwa, kwa mfano waweza kuwa mtu ni maskini, mbona maskini wabaki na unavyopenda dunia wewe? Hebu kuwa tajiri kama wewe ndio wapeleka ulimwengu. Kuna mtu aweza kujipeleka vile anavyotaka yeye, akageuka akawa tajiri, akawa daktari, akageuka akawa makanika hapo hapo. Haya mambo yote yapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezi wa kufanya lolote. Kesho waweza kumwambia mtu tutaona na kesho, ukapigwa na homa wewe, ukabaki kama kindege kimejifinika hivi. Kunani baba? Sikuweza kutoka. Nani aliyekuzuia utoke? Na wewe ndo wapeleka ulimwengu, usisema wewe ndo wapeleka. Ndiyo yule bedui alipoulizwa, kwa lipi wewe wathibitisha uwepo wa yule aliyekuumba? Asema kuna mambo mangapi ambayo mimi napanga nitaka kufanya hayawi vile ninavyotaka mimi, kumaanisha kuna yule anayepeleka ulimwengu, si mimi. Kama ni mimi kila kitu kingeenda kama vile mimi ninavyotaka, lakini kuna yule anayepeleka ulimwengu. Kwa hivyo chagua mwenyewe, afadhali ujisalimishe kwa Mola wako bwana.
Jisalimishe kwa Mola wako, umtii Mola wako, ukubali kuwa ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utafaulu hapa duniani na kesho akhira. Na ukisema sikubali, usifikirie utatoka, bado tahta qahrihi subhanahu wa ta'ala. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, hutoki nje hapo. Walisema wingi, wakatamka maneno ya kufuru na nini. Wako wapi leo? Wako wapi waliokuwa na kibri kama kina mfano wa Firaun, kina Namrud na wengineo, ambao walikuwa katika ulimwengu wakiogopewa kweli kweli? Wako wapi? Na wale waliokosa ipi watakwenda tu, hakuna atakayebakia hapa jipige kifua milele. Utakwenda na utakutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Qala wa dhakara min adillati 'azamatihi annahu la yumkinu li ahadin min al-khalqi an yashfa'a 'indahu subhanahu illa min ba'di idhnihi. Na akataja katika ukubwa wake Allah na utukufu wake, hakuna yoyote katika viumbe anayeweza kuomba shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumshufaia yoyote isipokuwa baada ya idhni ya Allah. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhnihi. Hata mtume wetu Muhammad sallam, mbora katika watoto wa Adam, hataomba shafaa siku ya kiyama mpaka apewe idhni. Irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa. Hapo ndio Mtume sallam ataomba nini? Shafaa, baada ya kupewa idhni ya Allah. Ama kabla ya hapo hakuna yoyote anayeweza kuomba shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwa idhni ya Allah. Kwa hivyo hapa ni kuonyesha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. وفيها إثبات صفة العلم لله سبحانه يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Kuthibitisha sifa ya ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna ilmahu subhanahu muhitun bikulli shay, ilmu yake imeenea kila kitu. Fahuwa ya'lamu ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakun. Allah ajua kile kilichofanyika fil madhi, yale yote walioyafanya kule nyuma Allah yajua, na yale yatakayokuja katika mustakbali, yale ambayo yatakuwa katika mustakbal Allah yajua yote, na hata yale ambayo hayawi lau kama yatakuwa namna gani. Walau tara idh uridu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayatina wa nakuna minal mu'minin. Watatamani watu wa motoni, sio kurudishwa duniani. Watatamani lau kama watapewa nafasi warudi duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja haya majuto ambao wanaokuwa nayo hawa kufar katika moto wa Jahannam, watakapoiona adhabu ya Allah, watakapoiona siku ya Kiyama, walikuwa hawatarajii. Walikuwa hapa duniani wakisema, wapi bwana, tutarudishwa sisi, haiwezekani bwana. Bali walikuwa makureishi wakisema, hal nunabbiukum ala rajulin yunabbiukum idha muzziqtum kulla mumazzaq innakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna. Mpaka wakimwita huyu jamaa amzulia Allah ama mwenda wazimu huyo, asema sisi tutarejeshwa tena. Allah subhanahu wa ta'ala awajibu kuffar, asema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wengi katika watu wamekadhibisha kwa kujifikiria wao ule upungufu wao wakamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu yafikiria, mbona mimi mtu yuwa mgonjwa yuwafa siwezi kumfufua mimi, kweli atafufuliwa huyu? Mbona mpuzi wewe? Sasa wewe utakujifananisha wewe mja dhaifu na yule aliyekuumba subhana. Mbona ukufikiria mbona alikuwa hai huyu kisha akafa? Huyo aliyefanya kazi yote huyo ni nani? Sasa wengi katika watu wakadhibisha wakijifikiria wao walivyo ndio fikiria hivyo. Na wengi leo pia watakawaone kitu na macho.
Mpaka wakaona msemo wao sema seeing is believing, mpaka waone wao ndio waamini. Na ndio maana tukapata katika Waislamu watu wanaokanusha adhab al-qabr kama Hizb at-Tahrir. Kwa nini mwakadhibisha adhab al-qabr? Wasema mtu ukimfukua hivi kimwangalia yuko vile vile tulivyomzika. Oh, ulikuwa unataka kuona marungu. Yeye alikuwa anataka aone marungu pale. Ah, basi nishaamini. Sasa iko wapi alladhina yu'minuna bil ghaib? Ingelikuwa ni hivyo kila mtu angelikuwa Muislamu, kila mtu angelikuwa mu'min, hakuna mtu angelikuwa si mu'min. Na ndiyo maana siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala, qul yawm al-fath la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Hakuna kafir siku ya kiyama bana, kila mtu afanya, hata wale waliokufuru watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Salala hivyo jamaa, Allah sema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia sababu siku ile watu washafanya nini? Washaona yale waliokuwa wakiyasikia, sasa waona na macho. Hapa hainufaishi chochote iman. Iman ni hapa. Sasa mtu asema hakuna adhabu al-qabr, kwa nini? Kwa sababu simuoni yule mtu. Sasa ukionyeshwa wewe itakuwa ule mtihani uko wapi? Wewe uko kwenye mtihani hapa. Uko kwenye mtihani. Utaamini aliyokuambia Mtume sallam ama huyaamini? Sisi tunajua tu katika nguzo za iman ni al-imanu bil malaika. Wacha wewe mwanadamu, majini pia hawaoni malaika, kwa sababu majini pia ni kama sisi, wamekalifishwa katika yale ambao watakana waamini ni al-iman bil malaika. Sasa mtu aseme kuwa mimi siamini uwepo wa malaika, kwa nini? Kwa sababu sijawaona. Subiri, utawaona siku ile wewe watolewa roho yako, utaanza kuona pale sasa. Fabasaruka al-yawma hadid, utaanza kuona sasa pale. Haitakufaa wewe kusema kuwa sasa hivi mimi nifanya nini, mmeamini. Hilo halitakufaa chochote. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala ayajua yatakayokuwa ambayo hayatakuwa, lakini yakiwa. Nilikuwa niko katika point ya kuwa hawa washirikina watatamani kurudi, wataomba ya laitana nuraddu, ya laiti kama tutarejeshwa wapi? Duniani. Allah subhanahu wa ta'ala sema walau ruddu, lau kama watarejeshwa huko ulimwenguni, la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, watarejelea yale yale waliokatazwa, na hawa ni waongo, wasema tu. Bimaana hata nikawatoa motoni, si washachomeka, nikawarejesha duniani, watarudi katika ukafiri wao. Hivi ni waulize, watarejeshwa kweli? Watarejeshwa duniani? Hawarejeshwi. Lakini Allah yuwajua, lau kama angewarejesha wangelikuwa vipi. Sasa ujue ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala imeenea mpaka vile ambavyo haviwi, lau kama vitakuwa namna gani. Subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Qala wa fiha bayanu 'azamati Allah subhanahu bidhikri 'azamati makhluqatihi. Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine hutaja ukubwa wa viumbe vyake ili ujue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana akakuelekeza katika kuziangalia mbingu na ardhi. Tizama tu, na pia kuiangalia nafsi yako. Wa fi anfusikum, hebu jiangalie wewe, moyo wako ndani, kwenye mwili wako kuna viungo vingapi ambavyo huvipeleki unavyotaka wewe? Hebu hapa tu hata mtu afikirie. Hebu jiulize wewe, hiyo roho nini? Wewe una roho sahihi, nini hiyo roho yako? Hujui nini yako mwenyewe ulionao katika nafsi yako, wewe hujui nini. Angalia wewe ndani ya nafsi yako, mwili wako una figo zako, una moyo wako, wallahi haupeleki unavyotaka wewe. Hebu sasa hivi ulivyokaa sema moyo unaenda mbio, utafanya fanya lolote? Huwezi. Sasa hivi yani itwaje, figo zako huwezi kuzipeleka unavyotaka wewe. Kama watu wapeleka unavyotaka, kuna mtu kweli angepata matatizo ya figo? Ha. Au maini yake mtu apeleka, tumbo lako lenyewe ulipeleke. Sasa hivi ukafungwa, yani choo kikafungika hapa, waweza kula na dawa juu isifanye kazi. Yote haya anayoyapeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba. Lakini ni wangapi wapata ibra wakajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Wale madaktari tuseme kwa mfano wakiangalia ule mwili wa mwanadamu wakaufungua, subhana rabbak, Allah alivyoumba mwili, alivyoumba na maajabu yaliyoko ndani yake, ajabu. Lakini pamoja na hayo kuna wengine hata hawazingatii Allah. Hivi viumbe vyake hivi atutajia tuviangalie ili tupate ibra ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria hizi mbingu hizi zilivyokubwa na ardhi ilivyokubwa. Na ardhi si Mombasa bwana, kutoka nje pale tungulie hivi, ni dunia nzima, vitu vikubwa sana. Asikiliza hapa,